Yes, mambo vipi mwanamichezo? Karibu katika update za kimichezo. Ni dirisha dogo la usajili. Leo ni Disemba 31, siku ya kufunga mwaka wa 2023, siku ambayo wananchi watamtambulisha mchezaji wao rasmi ambaye wamemsajili katika dirisha dogo hili, ikiwa ni mchezaji wa pili atatambulishwa ndani ya Young Africa baada ya Sheikh Ibrahim Amis. Wako Zanzibar wananchi kwenye mchezo kwenye mashindano ya Mapinduzi Cup, ambapo leo watakuwa na mchezo wao wa kwanza toka mashindano haya yaanze. Na Young Africa, afisa habari wao wamefunguka kwamba utambulisho wa mchezaji mpya wa Young Africa siku ya leo umedhaminiwa na Saifi Store Tanga. Yes, klabu yetu imeingiza pesa kwa shughuli ya kumtambulisha mchezaji, na hizi ndizo level za biashara kwenye football tunazokimbilia kwa sasa. Ndio maana leo hii tunakwenda kumtambulisha Augustine Okrah, mchezaji mpya ndani ya kikosi cha Young Africa chini ya Saifi Store Tanga, wakiwa wadhamini wa mchezaji huyo. Young Africa imekuwa ni klabu bora sana kwenye utambulisho wa misimu ya hivi karibuni, wakitumia utambulisho kama sehemu ya klabu kuweza kuingiza mapato na kupata faida zaidi, kwa maana utambulisho unaandamana na pesa ambazo wanazipata kutoka kwa baadhi ya makampuni ambayo yanajitokeza ili kuweza kutangaza biashara zao. Na leo hii Saifi Store Tanga wanachukua udhamini wa kumtambulisha nyota mpya kwenye kikosi cha wananchi, si mwingine labda nikupenyezee tu nikwambie ni Augustine Okrah, nyota aliyewekwa kipiga kwenye kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Kwa sasa anarejea tena Tanzania akiwa green and yellow, akiwa ni mwananchi. Kwa leo hii atakiwasha pia kwenye mchezo wao wa kwanza wa Mapinduzi Cup 2023 2024.